Pole sana Meja Kunta, Mungu akupe nguvu ya kuvumilia.
Kwa bahati mbaya sina mama wala baba, nao nimepoteza vitu vyote. Sina bibi, sina babu. Babu yangu ni mtu wa kwanza kufariki, alifariki zamani sana. Nikaja nikapoteza mama, akapotea bibi mzaa baba. Leo tena amepotea baba, na bibi yangu mzaa baba, babu yangu mzaa mama pia naye amefariki. Kwa mno sina chochote.
Maisha ni safari yenye milima na mabonde. Leo unaweza cheka, kesho ukajikuta machozi yanatiririka. Ndivyo maisha yalivyo hivyo. Msanii wa Singeli Meja Kunta amekumbwa na pigo kubwa la kupoteza wazazi wake, jambo lililogusa mioyo ya Watanzania wengi sana. Wahenga walisema mzazi ni kivuli cha mtoto. Kivuli hicho kinapondoka, jua la maisha huonekana kali zaidi. Kupoteza mama na baba ndani ya kipindi kifupi ni maumivu ambayo hayapimwi kwa maneno. Watanzania tunao msemo unaosema msiba hauna hodi, huja bila taarifa na kumkuta mtu akiwa hajajiandaa. Pia wahenga husema binadamu hupanga, lakini Mungu ndiye hupanga mwisho. Haya yanatukumbusha kuwa maisha yapo mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Katika kipindi hiki kigumu ni wakati wa kusimama pamoja na Meja Kunta. Leo sio siku ya mashindano, sio siku ya kejeli, bali ni siku ya kuonyesha utu. Kama Waswahili wanavyosema, kidole kimoja hakivunji chawa. Tumuunge mkono kwa swala, faraja na maneno ya matumaini. Machozi hayawezi kumrudisha mpendwa, lakini yanaonyesha thamani ya upendo uliokuwepo. Moyo unaweza kuumia, lakini muda na dua huleta faraja. Mvumilivu hula mbivu, na kwa subira Mwenyezi Mungu atampa nguvu na kuendelea na maisha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zote marehemu wazazi wake, awajalie pepo ya milele na amtie nguvu Meja Kunta pamoja na familia yake. Kama msemo wa Kitanzania unaosema pole ni nusu ya faraja. Pole sana Meja Kunta, Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu awarehemu wazazi wako na awapokee katika makazi ya milele. Amin.